Msikilizaji, mada ambayo madam atakwenda kuiongelea leo ni daraja za haya, ndizo ambazo ndio mada ambayo atakuja kuidadavua vizuri kabisa hapa. Kwa hiyo wewe msikilizaji, ungana nami mpaka tamati ya kipindi hiki. Mwanasaikolojia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Waalaikum salam, vipi hali?
Salama, habari za tangu wiki iliyopita?
Alhamdulillah.
Unajionaje, wajionaje na hali?
Nashukuru si jambo.
Mambo
Nawaza hizi siku 35.
siku 35.
Yala.
Umeshapiga siku 330.
Ilikuwa kama jana tukiandika Happy New Year.
Kabisa kabisa. Nakumbuka mwezi ule uliofuata pale ndio nilikupata. Ndio nilikupata pale.
Mashallah. Tunaanza sasa kufunga mwaka.
Sasa tukija kufunga mwaka sasa, yani hiyo ni mwaka wa mseto na Madam Leila. Hatari.
Wasikilizaji jiandaeni jamani.
Kabisa kabisa.
Mambo yatakuwa mazuri kweli hapa.
Hivi kwa nini hatushauriwi kukata tamaa?
Kwa sababu haionekani, utaikata vipi?
Haionekani eh? Kwa hiyo utakuwa kama vile unapaka maji upepo hivi. Eti maji upepo.
Unapaka upepo maji.
Rangi.
Rangi. Ila kweli au unakata maji na kisu.
Hapo yani.
Iwezekani.
Au unaufukuza upepo.
Mwanzo hutofika. Ukifukua na kufukuza nyuma, uko mbele mara nyuma hujui.
Ndo hapo.
Kwa hiyo hatuwezi kuikata, maana hatuioni. Tutaitafuta mpaka tuipate.
Lakini wiki iliyopita ilikuwa njema kwako bila shaka.
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, sitaki kulaumu. Yote ni makosa yangu. Kama nimekosa ni makosa yangu, kama nimepata ni fahari kwangu.
Na hivi hatutakiwi kulaumu kutokana na yale, hata kana kwamba siku yako imeanza vibaya, hutakiwi kulaumu kabisa.
Hutakiwi 100% wewe uko responsible na maisha yako. Huwezi kumlaumu mtu mwingine.
Na ni vizuri kufanya tathmini kwamba wiki hii katika yale ambayo nilikuwa nimeyapanga nimefanikiwa kwa asilimia ngapi.
Muhimu ili ujue utaamka vipi. Angalau tathmini ya siku uwe nayo. Maana tunashauriwa kuweka kitako kirefu subhi, baada ya salati subhi tukae kitako kirefu kwa ajili ya tathmini. Lazima tujitathmini kwamba nimemkosea nani, nimepatia wapi, je, mbinu zangu za utafutaji mara hii ziko vipi?
Muhimu sana Okay.
Muhimu sana.
Sawa. Leo naomba kwanza kabisa tuanzie huku. Nimekutana na kesi nyingi sana.
Kesi jamani.
Madam umejua sasa mimi watu wananifanya mtaalamu.
Tena
Wananifanya mimi ndo mtaalamu. Au mimi ndo daraja ambalo rahisi zaidi kupitika
huwa kwa nini? Hebu twende.
kwa jinsi mambo yanavyoenda. Kwa sababu kuna mtu ananiambia yeye alikuwa ameshaachika kwenye vyungu, wanasema vyungu, zile ndoa ngapi? Hizi hapa 5. Hizo 5. Baada ya kuachika huko amempata mume, lakini katika ndoa hizi tatu tofauti ana watoto watatu. Kila mtoto na babake. Unaona eh? Sasa ni kwamba baba anahitaji. Baba wa mmoja wa watoto hawa anapeleka mahitaji kwa ajili ya mwanae. Mume aliye naye hataki yule afike apeleke mahitaji. Kipato alichonacho hakitoshelezi. Unaona eh? Yaani kuwalea watoto wote na ile familia. Wanapigana kila uchao.
Yeye alivyoamua kuolewa na kipato kidogo, si alijua?
Yeye anapokea. Unaona?
Tuanze hapa.
Sawa, anzia hapo hapo.
Yeye alivyoamua kuolewa na kipato kidogo, alijua kwamba huyu kipato chake ni kidogo.
Ni kidogo.
Na kama wa kipato kidogo amekubali mtoto atalea, usipende kumwonyesha mtoto kwamba hiki kitu cha babake anachotoa hakitoshi. Kama mtu mlishaachana na kukupa matumizi kwake ni sharti lazima aje ulipo, sio mtu anayekutakia mema. Kama yeye anataka kumsaidia mtoto wake, Njia za misaada ziko nyingi, kupitia mwalimu wa madrasa, kupitia mshenga wenu waliokuwa, kupitia imamu wa msikiti, kupitia anti zake mtoto. Kwa lazima aje? Hata mimi lazima nitajisikia vibaya.
Mm.
Wewe umeachana na mke miaka dahari. Kwa nini huyu mke anakuja kuangalia mwanae? Kama anataka mwanae apakiwe aondoke aende akamwangalie.
Mm.
Apelekwe likizo. Kwa nini yeye aje kwangu kuangalia mwanae? Yaani kila mtu mimi naweza nikawa ni muelewa, lakini mtu mwingine akawa sio muelewa.
Mm.
Na sio kila mtu katika hii dunia anaweza kucontrol wivu wake. Labda baba watu maskini anashindwa kujizuia wivu wake. Akifanya seli hizo ataachwa, itafika kichungu 10.
Mm.
Mimi sidhani kama kuna mwanaume atakubali eti ex wako awe anakuletea matumizi. Wewe utakubali?
Mi binafsi kwa kweli ni ngumu. Mm.
Mimi najua hawezi kukubali.
Mm.
Na wewe kama hujaona kama hapo kuna shida bado unasisitizia. Maana sisi wanawake mashallah tuna tabia ya kuchekesha. Tunafanya makosa kisha tunalaumu waume kwamba wao wana makosa. Tunashangaa sisi kwa nini hatukubali makosa yetu. Umeshajua huyu jamaa hajiwezi, kipato chake ni kidogo. Kama unataka huyu hapa akuhudumie, rizika na anachokupa. Kama huyu masharti yake ni akusaidie ukiwa wewe na yeye mnaonana, mwambie haiwezekani, mume wangu hapendi. Si wazi tu kama hivyo.
Mm.
Kuliko mkose huyu mume kwa ajili ya ex. Mimi ningejitoa muhanga hivyo. Mimi ningemshika mume wangu hata kama hanipi ya kutosha.
Na kumzuia yule asikuletee
Kama sharti lake ni lazima niletee, hawezi kumpa mtu mwingine. Nitamwambia basi acha. Ukiona waweza kumpa mtu aniletee basi. Au apeleke kwa huyo mume wangu.
mume mwenzake.
Mume wangu mimi ni hatibu, anafanya kazi sehemu fulani. Nje ya ofisi yake kuna ofisi kadha. Wacha pale. Ili mume wangu ajue mimi na wewe hatuna kitu cha kuficha.
Mm.
Kwani sisi tukiletewa taarifa nyumbani, si huwa tunasema subiri baba aje tumwambie? Kwani tunatoa pale pale maelekezo sasa.
Ndio.
Hata nileta msaada mpe baba, ataleta.
Mm.
Mume wangu namba yake ni hii. Kuhusu matatizo ya mwanao, wasiliana naye. Yeye ndo baba mwenye nyumba hii. Unatoa maagizo wewe kama nani?
Mm.
Wewe kama nani? Wewe uko chini yangu. Ukiumwa, unapolala, kula kwako, kesho kutwa umevamia, umepigwa njiani, mtaji umepungua, ni juu yangu. Hata kama siwezi, lakini naweza fikra. Siwezi fedha, naweza fikra. Siwezi fikra, lakini kikoroma hapa wezi hawaingii. Kwa lazima tuheshimiane.
Mm. Ni muhimu sana.
Lazima tuheshimiane. Yaani lazima mtu ajisikie. Na mimi nadhani watu wote hawajui, lakini kwa mwanaume mbali na mapenzi cha kwanza ni heshima. Kwa mwanaume, wewe mwenyewe pia useme, wewe unataka mtu akupende au mtu akuheshimu?
Mm. Mm. Aniheshimu.
Basi. Kwa hata uende juu ya ardhi ama juu ya mbingu, uandike hapo juu, nakupenda sana Hatib, kama huniheshimu. Kwa mwanaume si kitu. Mbali na kila kitu, cha kwanza ni heshima.
Mm.
Sasa kama wewe unamfanya aonekane kana kwamba yeye hawezi kuhudumia familia yake, yeye anajiona umheshimu, yeye anaona pale ndo humpendi. Kuwa maskini unampenda, unamsaidia majukumu, lakini katika njia mbovu. Waonyeshe watu wote kwamba wewe huna mamlaka, mwenye mamlaka ni mume wako kwa sababu amekuoa. Basi. Na kisha hapo hapo sasa utamteka, kwa sababu mwanaume vitu vyake ni vichache tu kama hivyo, ukimheshimu ukamwacha akashinda. Nabishana, unaambia afu kweli da, ila mimi ndo nakuaga sifikiri. Akiondoka
Kwa hiyo yani kama vile unampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Ah, madam, umetuibia siri.
siri upate. Siri upate la. Sasa mfano
Na kwa uzuri kwamba unatuibia siri tulio wengi, wala kumuibia siri Khatibu hapa.
sasa nataka gauni 6 kwa wiki.
Eh.
Kuna shughuli 6. Kwa hiyo gauni ni 6.
Mm.
Maana tunaoenda ni sisi sisi. Sawa? Nakuja kwako kukwambia nataka gauni 6.
Mm.
Sitegemei utanipa zote. Lakini wewe utaniambia wewe 6 zote za nini? Shughuli nyingine aga uende shughuli 3. Mimi uwezo wangu ni kupata gauni 3.
Mimi mwenyewe gauni tatu siwezi kumudu kununua, hata kama nina mudu, lakini sisi kuna fedha zetu fulani hatupendi kutoa fedha. Hata kwa ajili yetu fedha huwa sisi tunazitunza za nini zile?
Hivi mna matatizo gani?
Sio shida, yani huwa zile hela, yani tunaona kwamba kuna siku familia itaingia matatizo, kwa zile hela zitatumika, kwa zile hela
Mtaibuka mashujaa, lakini bado hazitumiki hata matatizo yakitokea. Mnatia aibu.
huwa yani tuna shida fulani wa kike yani. Yani mimi mwenyewe nilikuwa nawacheka wenzangu, lakini mimi naona nikielekea.
Unaona yamekukuta eh? Yanaendelea.
Yani kuna namna fulani.
Hii haitibiki kisaikolojia.
Hamna, kuna ambao wana furaha wanatoa.
Sawa sawa.
Sasa kama nitamudu kununuliwa gauni tatu, nasema ila kweli unajua mimi sikufikiria kama sita ni nyingi. Kwa mwanaume anaona sawa. Asante sana. Yani ndio maana wewe huwa nakupenda, wewe una akili sana. Akiondoka
Hatari sana.
unaendelea na maisha.
Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, ni mbinu mbalimbali tunazozipata pia sisi wanaume. Tafanyaje tena? Ndio mbinu ambazo tunatakiwa tuishi nazo.
Na pia unabidi uishi naye kwa makini, umbembeleze, maana ukijifanya oh wewe unanisuiaje mimi gauni sita, hupewi hata moja. Kwa hiyo unabidi umuunge mkono, akupe tatu ili kama shoga zako atakukopesha ununue mbili. Mwisho siku wewe na yeye mna amani, mapenzi yanakuwa mazuri. Kwa hiyo sio kama unajishusha kwa ajili ya ujinga, ili utengeneze nyumba yako. Basi.
Kuna mtu pia yupo Manyara kule anatutegea sikio, yupo Babati pale makao makuu ya mkoa wa Manyara. Anasema kwamba tatizo lake kubwa yeye kwamba mamake niseme kama ameshakuwa mwathirika wa mikopo ya mnaita kausha damu.
Maskini.
Kausha damu. Anasema amejitahidi sana kwa kazi zake hizi za kudunduliza dunduliza, akalipa mikopo ile yote, afu akamwambia mama usikope tena. Usikope tena kwa sababu sipendi yani uingie kwenye matatizo, kwa sababu mamake anapokuwa yupo kwenye matatizo, yeye binafsi huwa hana raha kabisa. Kwa hiyo alijaribu kufuta mikopo yote ile kwa kumlipia. Lakini tatizo linalokuja, mama amekuwa kama vile ameathirika, yani hawezi kukaa bila kusumbuliwa. Yani kwamba mkopo umeisha, anaenda kopa mingine tena, yani anampa kero mwanae. Na mbaya zaidi hivi sasa yule mwanae alikuwa Tanga, hivi sasa yupo kule. Unaona eh? Kwa hiyo anampa shida. Juzi mbaya zaidi mwanae kanunua bati kama za 500,000 hivi. Mama kaziba kaenda kulipa. Yani sio kwamba kaziba, kazichukua kaenda kuuza kwa bei ya hasara ili alipe yale madeni ya hicho kitu. Anasema madam afanyeje? Kwa sababu ndo mamake sasa. Ingekuwa labda kuna mbadala, unasema labda huyu labda ni mwingine kabisa unaweza kuachana naye, lakini ni mama mzazi.
Huyu amepata addiction. Wajua kukopa ni shida ya afya ya akili.
Hivi kweli eh?
Ni uraibu kukopa. Ndio maana ukikutana na watu ambao wana akili ya kifedha hawakushauri kukopa ovyo.
Afu huwa
Unatakiwa ukope ukiwa na malengo kadha fulani. Na ndio maana ukienda benki kukopa wanakuambia tuletee mpango wako wa biashara, wajue unakopa kwa ajili gani. Kwa sababu kukopa ni riski sana kwa ajili ya afya yako ya akili. Ukishazoea madeni ni kama mtu ambaye unakosa, ukikosa uraibu unahangaika. Nani atanikopesha kwa bei rahisi? Ushawahi kusikia mtu anasema anatafuta mkopo wa bei rahisi, ule wa buku kila siku? Addiction. Na kadri hali ya uchumi inavyokuwa chini, addiction zinaongezeka. Kwa hiyo ndio maana unaona microfinance sasa hivi ni nyingi, kwa sababu uchumi unasumbua watu. Kwa njia pekee ya watu kujifanya kabla unapunguza makali ya uchumi ni kuingia kwenye mikopo. Kumbe wao hawajui mwenye mkopo ndo anafaidika, wewe ndo unazidi kudidimia. Kwa sababu hebu tuelezane mimi na wewe katika tu hesabu za kawaida. Kila siku unafanya kazi 3,000 lakini unatoa 2,000 kausha damu. Utasevu shilingi ngapi? Huna ya kusevu. 1,000 ndo utakula. Lakini ikiwa kama ungekuwa huna kausha damu, ungekula 1,000, 2,000 ukaweka, ukaanzisha biashara.
Labda ya kuuza chai au kahawa.
Mm.
Mwisho wa siku ukajikuta biashara ya kuuza chai au kahawa, wewe ukaenda kuchukua mkopo sasa ukiwa na plani kwamba mimi nataka nifungue genge ya chai. Kwa hiyo ukimpa mtu wa benki ule mpango kazi wako, atakukopesha 400,000, anajua huu mpango wake huu wa chai, strategy aloitumia au mfumo aliotumia haumfai.
Mm.
Kwa si ngoja tumshauri atoke kutoka Ngamiani aje mpaka hapa labda Deep Sea. Hapa atapata wateja.
Mm.
Kwa wale wanakushauri pia kitaalamu. Lakini pia kwa sababu mlolongo wa ukopaji benki ni mkali, huwezi kukopa hovyo tu, yani huwezi kuamka asubuhi huna hela ya shughuli ukaenda kukopa, haiwezekani. Lazima uwe na mpango kazi. Kwa hiyo hata yale makali ya addiction yanapungua ukiwa unakopa benki.
Mm.
Na kuna watu wanasema, oh, huwezi kukopesheka, huna sifa ya kukopesheka. Kila mtu ana sifa ya kukopesheka.
Mm.
Na kuna watu kuna hizi zinauzwa, zinaitwa nini zile zinazouzwa zile, vile vipande bwana.
Hisa vipande vipi?
Wanauza sana CRDB, sijui zinaitwa nini zile. Ziko kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii. Ni kama hisa unanunua.
Mm.
Kuna 5,000, kuna 7,000, unanunua, alafu mwisho wa mwaka unavuna.
Mm. Okay.
Wanaziuza nadhani CRDB sana wanaziuza.
Mm. Mimi sio mwanachama.
Ni kama hisa unanunua zako binafsi.
Mm.
Wanaita sijui vipande, sijui vitu gani.
Mm.
Unanunua kila mwezi. Kama unataka kununua za 5,000 tu au unataka kununua za 15,000, na pia kuna ambazo unanunua hadi za watoto.
Mm.
Zenyewe zimetolewa na Benki Kuu ya Tanzania zile.
Mm.
Na jamaa wanasema zina faida. Yaani sio riba, hapana.
Mm.
Yaani kwamba ukiweka, si wao wanaitumia ile fedha yako, kwa wao watakachokipata na wao wanafanya nini?
Mm.
Wanakupa.
Mm.
Ipo bwana, hivyo vipande sio vinaitwa nini?
Mm.
Ukienda tu ofisi yoyote ya fedha ya serikali wanakuambia. Hadi ya watoto wako kama unataka kununua kila siku kwa ajili ya ada yao, unanunua ili kuepusha na hizi addiction.
Mm. Mm.
Sasa kama mama hapa walipofikia, hapa wana uamuzi wa aina mbili. Uamuzi aina ya kwanza ni apite kwenye vikundi vyote vya ukopeshaji awaambie
Mm.
kwamba hapa mama yangu anakujaga kukopa, lakini mkimkopesha mimi siko radhi.
Mm.
Sawa, hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni amhamishe mji, aende sehemu ambao watu hawamjui, kwa sababu kusema nadhani ameshasema sana.
Mm.
Mimi ninaye rafiki yangu mama yake alikuwa anakopa mpaka akaanza akachukua mtaji wa duka ambaye mwanae amemfungulia. Unajua ile unapata fedha unaona bora umfungulie mama yako duka la mangi. Ukifungua duka la mangi mama anakopa mpaka anakuja kuchukuliwa yale mawe ya mizani, yanakuja kuchukuliwa.
Mm.
Walimbakizia tu zile mbao wanazoweka chini ndio waweke juu safleti ya unga.
Mm.
Walichukua kila kitu.
Kila kitu. Yaani kama ingewezekana wangebomoa mpaka na ukuta wakaondoka na.
Lakini sasa ile ni jiko, duka la nyumbani pale pale, frame ya nyumbani, kwa nadhani walishindwa staili hizo.
Mm.
Lakini yani ni ugonjwa mkali sana kukopa.
Mm.
Kuna watu hatibu huwajui, wengine tunafanya nao kazi, wamepokea leo ila Jumatatu watakopa.
Mm.
Wapo. Na sio kama mtu labda amekosa, yani basi tu akikaa bila hajakopa anaona tabu.
Mm.
Ndio haya hasa tutaenda kuyaangazia leo.
Okay.
Lakini yani watu watakuwa wajue.
Sawa sawa. Shukrani kwa hilo. Ngoja tumalize na hili la mwisho. Hivi lengo la adhabu ni nini? Lengo la adhabu.
Kwa mtoto, kwa mtu mzima, kwa mazingira yoyote yale.
Mazingira yote ile. Lengo la adhabu ni nini?
Inategemea anayeishu adhabu. Mfano kunaweza kawa labda anataka kutuma ujumbe, kutuma message kwamba jambo hili halitokubalika tena kwangu.
Mm. Mm.
Lakini lingine ni kitisho, lingine ni kukomoa.
Mm. Mm.
Mfano mume wako amechelewa kurudi, ukapika chakula ukala na watoto na mkaosha mpaka vyombo. Ile ni kukomesha,
Mm. Ni kukomesha.
ni kumkomesha.
Mm.
Adhabu ni kumwekea kikute cha baridi.
Mm.
Sawa. Na kutuma message Ni kumwekea kikute moto, lakini hakuti mtu wote mmelala. Tegemea mazingira yako ulivyotoa adhabu.
Mazingira. Kuna mtu mmoja ananiandikia anasema, hujue kwamba lengo la adhabu ni kumbadilisha mkosaji ili atambue kosa lake na kuwa mtu mwema katika kile ambacho alichokifanya.
Nategemea.
Naona.
Mfano ukamwekea chakula, wewe umechelewa kurudi nyumbani, mimi nikakwambia Mr.
Mm.
Hatib, mbona umechelewa? Unarudi saa ngapi?
Mm.
Ukaniambia mimi saa 2 tu narudi.
Mm. Aha.
Katika hiyo saa 2 wewe hujarudi, na wewe unafahamu kwamba nyumbani tunalala saa 2 labda na nusu, 3:30.
Eh. Mm.
Katika hii 2:30, 3:30
Mm.
mimi nitapasha chakula. Nitapasha chakula,
Mm.
nitakiweka kwenye hotpot juu ya meza. Mimi nitachukua watoto tutaenda kulala.
Mm.
Ukija utajua kwamba huyu mke huyu amekasirika, lakini chakula ni moto.
Mm.
Kwa pale nataka ujirekebishe kwa staili ya mapenzi.
Mm.
Sawa? Lakini ikiwa nitaweka chakula cha baridi,
Mm.
nimekupakulia wali na mchuzi wa nyama, mchuzi wa nyama wenye mafuta mengi, nikauweka juu ya meza, nikafunika na sahani, ni sehemu ya baridi au ni sehemu ya joto, utakuta imepoa.
Mm. Mm.
Huwezi kula kile chakula. Kwanza hakipashiki. Utapasha vipi mtoto wa kiume usiku? Utawasha mkaa?
Mm.
Pale nimekukomoa.
Mm.
Sawa? Mimi nikaamua kupika wali maharage, we mpaka saa 3 hujafika.
Mm. Mm.
Nikaosha vyombo, nikala na wanangu wali na maharage wote ukaisha.
Mm.
Tukaenda ndani kulala. Pale mimi nimekukomesha, nimekukomoa, au nimetuma ujumbe kwamba sikuheshimu.
Mm. Na kwa mfano sasa, huyu alikuwa anaendelea kusema kwamba ila adhabu ikitumika vibaya inaweza kuleta maafa makubwa na yule anayepewa na yule anayepokea adhabu hiyo kwa kiasi kikubwa inaweza kuleta maafa makubwa. Anasema wengine wana wazazi na ukiwauliza, akitolea mfano hawa watoto wa mitaani, wengi si kwamba wao wamependa kuwepo huko, lakini inatokana labda na kuachana baina ya wazazi. Kwa hiyo lile lengo la adhabu labda kuachana wao linaenda kuwadondokea wale wasiokuwa na hatia.
Wanaohusika.
Akiwa anatolea kwamba mfano kwamba mwanamke leo hii amekosana na mume, lakini yeye anaona adhabu ya kumpatia mwanaume ni kumnyima haki yake ya ndoa. Je, hii ni adhabu yenye kujenga ama yenye kubomoa?
Hiyo ni kiburi.
Mm.
Hiyo ni manipulation. Katika psychology tunasema hiyo ni manipulation. Unajaribu kumtumia mtu au blackmail, blackmail kwamba usipofanya hivi na mimi sifanyi hivi.
Mm.
Fanya hivi ndo mimi nifanye hivi. Ni kama unafanya biashara, yani ni trade ambayo sio sawa.
Mm. Mm.
Hata wanaume siku hizi wamekuwa na gubu hilo la wanakufungia. Ikiwa wanakuona wanaongea na wewe husikii, hueleweki, wanafunga mazingira hayo.
Mm.
Ambayo sio sawa, ni dharau ya hali ya juu. Yaani sijui, lakini mimi ukinifanyia hivyo hata ndoa haitokuwepo. Kwa nini unanidharau? Tuongee, tukimaliza kila mtu atimize wajibu wake, ukimaliza utaongea. Kwa sababu hakuna uhakika 100% kwamba mimi na wewe tutagombana. Kwa sababu ya kosa ambalo nimelifanya, hakuna uhakika 100% kwamba mimi na wewe tutaachana. Sasa kwa nini unaninyima haki yangu? Kwamba uko tayari mimi tuachane ambao hata hatujaongea?
Mm.
Je, ikitokezea kumbe jambo lenyewe ni dogo, lihitaji tu maelekezo na ulishaninyima, una uhakika mimi nitakusamehe?
Mm.
Je, vipi ukajifanya kwamba hakuna linaloendelea, ukatoa haki ya watu kama kawaida, kisha baadaye ukasema?
Mm.
Kwanza utaonekana ni mtu ambaye huna kisirani.
Mm.
Pili, utaonekana we ni mtu mwenye kujiheshimu na tayari mtu mzima mwenye akili.
Mm.
Wengine wanasema, oh, sasa mimi nitaendaje na kati sina feeling yoyote. Mangapi unayafanya, mangapi unaongea na rafiki zako unacheka nao ambao hata huwapendi. Wewe sasa hivi hadi damu zimepewa Alama za utu nazo zinasema basi tu damu zetu hazijaendana. Wewe umejuaje damu zinaweza zikakubaliana?
Mm.
Lakini wewe kuna mtu ambaye ndio hiyo unasema damu hazijaendana, anaongea lakini unacheka, sembuse mume wako. Usicheke. Maliza utanuna. Na je, kama unachonuna kina maana? Maana mwingine ananuna kwa sababu amepiga simu muda mrefu inatumika. Je, kama mwenzako alikuwa ana negotiate deni lake lipelekwe mpaka wiki ijayo, utafanyaje?
Mm.
Una habari kama singesema deni lake lipelekwe wiki ijayo, hiyo sofa yenyewe uliokalia isingekuwepo.
Mm.
Wengine ni wauza simu, wameuza simu za wizi.
Mm.
Mteja amekuja juu na yeye anataka kusuluhisha na mteja ili maisha yake yaendelee, asiharibu duka lake. Umepiga simu inatumika muda mrefu, wewe sasa umerauka, wewe sasa umenuna.
Mm.
Ukija kuelezewa, waanza tena kujisikia vibaya. Waanza kufanya mambo kwa sababu mwanaume akijua kama wewe umejishtukia, anajua sana. Nyinyi mna sensi sana. Msichana ambaye anakuhitaji sana unamjua kabla hata hajakusogelea. Na msichana ambaye anajuta kufanya kitu pia unajua. Kwa kishajua tu kwamba unajuta kufanya kitu, anaanza kukudharau.
Mm.
Sasa vipi? Je, ukiamua kutunza heshima yako, toa, akimaliza nuna.
Mm.
Anajua kabisa huyu mwanamke wangu huyu haipelekeshwi na hisia. Unakuwa kama mtu ambaye hisia zinakupeleka.
Mm.
Mbona wao, mimi nilishai kusikia watu wanasema nimekaa na mume wangu kwenye ndoa miaka 5, hajawahi hata siku moja kunionyesha dalili kama anataka kuniacha hivi karibuni. Nimekuja tu kusikia tu siku hiyo cha kaniacha. Alikuwa anatimiza majukumu yake yote kama mume. Na ukihitaji haki yako kama mke anakupa.
Mm.
Lakini kumbe mwenzako ashapanga exit zamani. Si hata nyinyi hawa magirlfriend hawa wanaoziniana wanakuwa wanajua kabisa kama huyu sifiki naye mbali, lakini anazini naye. Kwa nini wewe usiwe mtu ambaye unazimanage hisia zako kama hivi?
Mm. Mm.
Nuna. Fanya kila kitu. Nuna na ufanye na mengine.
Mm. Sawa, naomba tumalizie na hii halafu tuende moja kwa moja kwenye mada. Kipindi kimekuwa na mambo mengi pia ambayo yanaingia ndani yake kwa sababu tu ya uhitaji wakati pia ambapo jamii kwa kiasi kikubwa ipo huku hivi sasa.
Wakati.
Kuna mtu mmoja anasema alimfumania mke wake. Yaani mume alimfumania mke. Alipomfumania mke na mume mwingine, yeye mwenyewe anasema wanafanya kandarasi ya mlalo. Unaona eh? Basi mwanamke akalia sana. Yaani aliomba msamaha vibaya huku akiwa amepiga magoti. Mume akaona da, hiki kilio huyu anamaanisha kweli na isiwe tabu. Kiroho safi. Akawa amemsamehe, maisha yakaendelea. Unaona eh? Baada ya wiki mbili mbele, mume tena akamkuta sehemu tofauti mkewe akiwa na mwanaume mwingine, akiwa amefanyaje? Amemfumania tena.
Cha.
Unaona eh? Kama kawaida mwanamke aliweza kulia. Unaona eh? Yaani akawa anatumia kigezo hapa, ameandika anatumia sanaa ya maigizo ya kulia akimsingizia shetani alimpitia. Unaona eh? Maana alishajua udhaifu wa mume wake kwamba hajiwezi kwa lolote, hivyo alikuwa hana wasiwasi kwamba mambo hayatakaa sawa, lakini yatafanyaje? Yatakaa sawa. Kweli jamaa akamsamehe kiroho safi, kwa sababu tu moyo, tatizo ulikuwa ni nini? Ni moyo. Unaona eh? Si kwamba huyu jamaa wakati anawahadithia marafiki zake ambao wamemtumia hii, si kwamba alikuwa yule mke amekoma, lakini sasa alijifunza kuchiti pasi na kufanyaje na kuonekana. Sasa anasema hivi, kilio cha kweli cha mwanamke huwa analia kwa kujutia kiukweli, na kile akiwa si vile vya hadharani vya magoti. Anasema hivi, niulizie kwa madam kwamba nitamjua vipi kwamba huyu kweli amefanya kosa hili na hatorejea na wala hatonidanganya nyuma ya pazia.
Yaani atamjuaje sasa kwamba huyu ameomba msamaha wa dhati na inawezekana asirudie, au huyu ameweza kuomba msamaha lakini huyu atarudia? Tamjuaje? Madam una kazi kubwa kwenye jamii ya kwetu.
Mimi nasikia usingizi.
Unasikia usingizi eh? Story kama vile ina nani hivi eh?
Yeye hajachoka. Yeye hachoki. Mtu yoyote ambaye umemkuta na kosa akaanza kujiliza, moja kwa moja ni muongo.
Madam, hebu rudia hapo.
Mtu yoyote uliomkuta anakosa na ni kosa ambalo umemkamata red handed, kuliko kuwa responsible na matendo yake anaanza kulia, ni muongo. Shetani na wewe kutoka mguu mosi mguu pili mpaka gesti na mtu mwingine. Mwanamke ujue hachiti hivi hivi, lazima kuwe na hisia, sio kama mwanaume. Sasa kama huyu mtu amekudanganya shetani mpaka nikakukamata naye na hisia, yani mwanamke achiti na hisia, achiti bila hisia. Yani mpaka ameamua mimi nataka nimalizane na huyu Faraji sasa hivi, hisia zimesimama. Na sikudanganye mtu ule mkamata, yani umemkamata ungoni na analia, muongo mkubwa. Ndio maana amerudia, na hivi karibuni atarudia mara ya tatu. Hivi karibuni. Ndio ilivyo hivyo hivyo, hata mwanaume ukishamfumania sana anafika anazoea, anatafuta njia ya kujibana usimuone kiwepesi. Sio aache, ni usimuone kiwepesi. Sasa nataka nikuulize swali. Mimi, yani tulizane mimi na wewe, labda msikilizaji atatusikia, labda yeye pia atatengeneza hapa concept kidogo. Umenifumania mara ya kwanza, nimelia ukanisamehe. Ukanifumania mara ya pili, nikalia nikasema shetani, ukanisamehe. Kwa nini nisifanye mara ya tatu? Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza nikifanya haya matendo yote sina hasara yote naipata, sina adhabu. Ni kama mume kila siku namwambia ukinipiga mimi nitaondoka, ukinipiga mimi nitaondoka, na akikupiga akimaliza wewe ndio unamuomba radhi. Sasa ni msamahani mume wangu, mimi ndo nasababisha mpaka unanipiga. Ataacha kukupiga. Hata siku moja hajawahi kujua kwamba akikufanyia haya hasara fulani atapata. Ndio maana mimi ninataka yani nisisitize watu warudie kwenye mafunzo ya zamani. Kimya. Kaa kimya. Kama ni mtu anakupiga, kuliko kujiapiza kwamba wewe utaachana naye au wewe hutaki mazoea naye au sijui mara hii ukinipiga ndio ya mwisho. Kaa kimya ili upate nguvu ya kufanya yale maamuzi, kwa sababu mara zote utakapotangaza hatua yako, mara chache sana utaipiga. Na wewe ambaye una mke kila siku unamkamata, ni mtu ambaye tayari amepituka mipaka, humwezi kwa hali ya kawaida. Inatakiwa utumie busara na usimfuatilie tena, utakufa. Unajua ni rahisi sisi kusamea usaliti, lakini nyie kusamea usaliti hamwezi. Mimi mteja wangu mmoja aliniDM akaniambia, dada, kila nikimwona mke wangu na imagine vile vitu alivyokuwa anafanya na jamaa ndo mimi ninavyovifanya. Wewe uliza watu wenye fikra ya namna hii, na sio mdogo, ni kijana una umri mkubwa tu. Sasa wewe jiulize, kila siku utakuwa kila siku upata picha ya mkeo na mtu mwingine. Kuna siku tu unaweza ukamka usiku ukamkaba, sababu unasikia hasira kwa yale yanayoendelea. Sasa kwa nini uumize akili yako namna hii? Una machaguo mawili, usifuatilie, uyache kama yalivyo, au kae kimya.
Na hii ni kwa jinsi zote.
Mimi nilikutana na mteja mmoja ambaye alilalamika, nadhani story nilikupa Mr. Khatib. Analalamika mume anaenda na simu mpaka chooni. Mume anaenda kuoga, anaweka simu kwenye mfuko wa bukta. Akifika akivua bukta anaitundika, unasikia tu simu chin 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 inaita bafuni.
Bafuni.
Akanipigia simu, nikamwambia jifanye hujui hata kama huondoka na simu yake. Najifanye kama vile humuoni kwamba simu yake huenda nayo chooni.
Tulifanya mimi na yule dada kazi mpaka ikafika hatua yule bwana huiacha simu juu ya TV na hajui kama ameiacha. Mtu yoyote utakapomfuatilia, utakapomwonyesha kwamba yeye uko nyuma yake, kila baada ya hatua moja anatafuta njia ya kujificha zaidi. Yeye aliacha simu juu ya meza, ikapigwa simu yake ya kwanza imepigwa imeandikwa Mage mpenzi. Yeye hajajua kwamba yeye simu ameiacha, yani kashakuwa huru kiasi kwamba yeye mwenyewe ndo anajiona mjinga. Sasa mimi simu naenda nayo ya nini? Kumbe watu hata hawajuagi kama simu mimi nakuaga nayo. Ya kwanza imeseviwa Mage mpenzi, sio ya nyingine imeseviwa sijui nani. Simu mara simu 6 zimepigwa na zikashushwa message, anaomba fedha. Akaziangalia zile missed call, wajua mtu akicheki missed call zako wajua, kwa sababu juu huzikuti wazikuta ndani. Kisha mume alipokuja wala anasema huwa mara nyingi nikiona simu za aina hiyo za mume wangu huwa ana panic, ananikuta uso umebadilika. Alinikuta na bashasha zangu zile zile na nimepika na ninamtania. Sasa alivyoingia ndani anakuta missed call. Ananiangalia usoni, anaangalia simu yake. Ananiangalia usoni, ananiangalia simu yake. Huyu mwanamke atamka kichaa saa ngapi? Asema siamki kichaa. Ye mwenyewe ndo akaanza kuelezea, oh, unajua hawa wananisumbua sana. Asema mimi nikashtuka, akamwambia wakina nani? Hawa wananisumbua kwenye simu yangu. Akamwambia bwana, simu ni ya kwako na watu ni wa kwako, jipange. Anasema mbona toka siku hiyo mimi zile simu sizioni tena sikita. Kwa sababu mtu anajiuliza, mtu anakaa anajiuliza, huyu anapanga nini? Mbona hasemi mipango yake? Ananipangia nini? Lakini unavyosema kila siku, oh, mimi nitakuacha, mimi nitaondoka. Mtu anasema ah, wakaondoka bwana. Anasema watu wenyewe wanadharau kweli wa siku hizi. Ukiwaambia mimi naondoka, anasema wapi wewe una nguvu ya kuondoka? Bora usiseme, bora ukae kimya. Na mtu yoyote anayekulilia lilia usimwamini. Wewe umemkuta na kosa unamwambia kosa lake, unanionea, mimi si mimi, ni shetani.
Simwamini mno.
Muongo. Tena sijasema mimi, amesema Alifa wanne Imamu Ali. Laiti kama mimi ningesema sisi tu watu tu tunaropoka ropoka. Sema khalifa wa Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote mwenye sifa na sera ya kukamatwa kwenye makosa kisha kalia kama utetezi, muongo.
Msikilizaji wa 94.5, natamani kuendelea kuyajua mengi kabisa juu ya masuala haya ambao nimekuwa nikikutana nayo wakati mwingine watu wakinitumia kama mtaalamu, lakini moja kwa moja msikilizaji wa 94.5, ngoja sasa tuingie huku kwenye mada ya leo. Madam, mada ya leo tukumbushe, ni ipi?
Hizi ni daraja za haya.
Aha.
Katika daraja za haya hapa zipo za kike na za kiume. Katika daraja za haya leo tunaenda kugusia sifa ya mwanadamu. Sifa kuu hasa ya mwanadamu ni kuwa na aibu au kuwa na haya, kujua lini kuacha, lini kufanya.
Ndio.
Katika daraja za haya, katika kipengele cha wanaume, kuna mambo ambayo wewe kama mwanaume lazima ujiweke kwenye daraja, yani ujiweke wewe mwenyewe kwenye sampuli kwamba mimi kama mtoto wa kiume mambo haya sitakiwi kufanya.
Aha.
Mfano, wewe una mkeo, mwapendana vizuri, mna maisha ya amani, lakini mke wako amekosea jambo kidogo, wewe unataka kumsema au kumwajibisha, unatukana kuanzia hapa mpaka chumba cha sita wanasikia. Watu wakikusikia hawakuoni wewe kwamba ni shababi, wanakuona kwamba wewe ni mjinga, umechagua mke ambaye hana maana. Kwa sababu sisi wanawake ndo huchaguliwa, na mara zingine tunaona aibu kusema hapana, kwa sababu tunafata mafundisho ya Mtume kwamba ndoa ikija usiseme hapana, aidha ni heri kwako. Sasa wewe uliyechagua kisha ukachagua mke ambaye hana akili, wamtukana mtaa mzima, huna akili mwanamke wewe, sijui nilikuwa kwa sababu gani? Watu wanasema ehe, wewe pia huna busara, ndio maana umeoa mke ambaye hana akili. Daraja nyingine ya mtoto wa kiume ya kujipima ni daraja ambayo nyumbani kwako wanakula mchicha, wewe uko hotelini unakula labda makange ya mbuzi au mbuzi wa kitunguu.
Wewe lazima uwe na haya, kwa sababu sisi wanawake hasa ambao hatujaolewa, tukija tu hotelini tukikukuta unakula kadha na tunakuona wewe ni baba wa familia, pale pale tunachukua juma majibu yetu kwamba wewe ni mtu ambaye ni mbinafsi. Tutakiwa tukuone pale wewe na familia yako. Kama sio mke ni watoto, kama sio watoto tukuone huko hata na jamaa yako. Peke yako kila siku tunakukuta kwenye mgahawa, kila siku kila siku tunakukuta unakunywa supu, halafu tunakukuta mida ya hatari, mida ya familia, saa 2 kamili asubuhi tunakukuta unakunywa supu. Lazima tukutilie mashaka kwamba wewe unaamka ukiwa unatokea wapi, mpaka inabidi chai yako unywe peke yako.
Madam, kabla hujaendelea hapo, juzi Alhamis iliyopita kipindi chetu kile cha asubuhi huwa kinatoka mara mbili, Jumatatu na Alhamis. Alhamisi iliyopita tulikuwa wanaita Masiwani Boda, si Masiwani Boda, kitu kama hicho kama sikosei. Tulivyofika pale kuna dada mmoja nilienda kumhoji. Huyu dada alikuwa kwanza nilianza na mtoto wake mdogo sana, hawezi kuongea, nikawa na kitania tania kabla ya kuongea na yule dada. Yule dada alikuja na maneno fulani hivi hivi, baada ya kumuuliza huyu ni wangapi, akaniambia wa pili. Nikamwambia okay, kwamba vipi kuhusiana na swala la familia na mambo mengine kama haya. Unaona maswali yale kiuchokozi. Dada akasemaje? Akasema yeye ana mume wake ambaye anampa kila kitu. Yaani dada anapika yeye kama mke. Vitu vile vile mumewe anaviacha nyumbani, anaenda kula mgahawani. Wakati mwingine anakula kule na kule pia anaenda kula vile vile. Yeye kinamuuma kwamba kwa nini anaacha ama vitu vile vile anavyokula pale ndivyo anavyovifuata mgahawani, kuna nini? Unaona eh?
Kosa haya, kukosa aibu.
Eh?
Ukienda kula mgahawani, watu wanatuma ujumbe kwa mke wako, hapiki. Kuna watu wengine ni wanadamu lakini mahasidi, wakikaa wanasema okay, huyu kaka tutampataje? Wanakuwa wanakula pale kila siku, ndo upenyo ule ule wanautumia mpaka wewe unakuja unamwacha mkeo. Na wanawake wengi wa uhasidi hasidi kama hivi wala hawakuhitaji, wana kitu chao wanachohitaji.
Wapi hawa sasa wa mgahawani?
Wale mimi sijasema wa mgawani, wale wa uhasidi hasidi. Twende tukanywe chai bwana, we chai vipi? Kwanza mke wako usizani kama anapika chai kama ya pale. So unaona unapendwa, unaona wanawake pale wanakusifia na unaenda kunywa chai. Baada ya siku mbili mmeanza tena, mnaanza zinaa. Ndio anavyoanzaga. Hamna mazoea ya kike na kiume tu ya kawaida. Kwani nyinyi ni ndugu? Utakunywa naye chai, kesho atasema tu tukale cha mchana. Nimegundua pointi ya chakula cha mchana nzuri, mnaenda. Jioni tena uko kwako nakwambia nimegundua pointi ya chai ya saa 10 nzuri, mnaenda. Nimegundua pointi ya kila Jumapili biriani, Jumapili baadaye ukae na familia, unaenda naye kula biriani. Basi mazoea. Kwa sababu mazoea pia huzaa mapenzi. Hawa mahasidi.
Lakini kilichonishangaza zaidi ni mwanamke akasema hivi, mume wangu mimi ni ziada.
Ziada gani?
Hapo sasa, hapo kwenye ziada hapo, akamwambia kwamba mumewe yeye ni ziada. Kwenye ziada ndipo tuliposimamia hapo, kutokana na tabia zake.
Kwamba anamaanisha nini?
Kwa hiyo anamuona wa ziada. Kuna mapenzi tena hapo?
Na nakwambia hapo ni hisia zishakufa. Na aliyeziua ni mwanaume. Wewe utajisikiaje kila siku unaletea kitu mimi nakiacha na kuchukua cha Hatibu? Utaona kama una thamani. Kidogo kidogo anamuua confidence dada wa watu. Hata akipika hata kwa makini tena anaunguza kitunguu. Haya, anarembesha kitunguu kwa ajili ya nani? Mtoto mwenyewe ndio huyo asiyeweza kuongea vizuri, hajui kati ya chumvi na sukari, hajui. Mkubwa ndio huyu. Kwa mimi na huyu mwanangu mkubwa tu ndo tupike. Yaani lazima tuwe na haya. Wewe huwezi kusema eti kwamba ni Ijumaa muda baada ya msikiti Uende sehemu ukale biriani. Haya, mke wako kasafiri Ijumaa ya mosi, Jumapili, Ijumaa ya tatu, Ijumaa ya nne, Ijumaa ya tano mpaka ya saba, bado mkeo tu kasafiri. Haya, kaenda kujifungua. Basi nunua ukale nyumbani. We ni mtu tayari una familia. Si tukikuona tunajua huyu ameoa.
Hivi walio wanaonekana tu bila kujulikana. Kweli?
Sasa tunaona tu. Tunajua tu huyu ana familia yake. Na huyu hajaenda kula na familia yake, kala hapa, huyu mchoyo. Hata wewe akikuoa atakulisha sasa hivi, ila akikuoa na wewe utabaki ndani, atakuja hapa peke yake. Tunajua. Ushakuta mtu family guy anakula hoteli kalini. Iwe emergency. Lakini Januari mpaka February yupo siku 30. Daraja za haya si kama tunasema kwamba eti kitu unafanya mara moja kwa mwaka, hapana. Ni vitu ambavyo ni mmezoeleka. Ni mume wa mtu, lakini tunakukuta kwenye maeneo hatarishi, tunakukuta sehemu watu wanaopatikana, watu wa haraka wale wanaitwa nani, Vodafasta. Tukukutaje mume wa mtu umekaa yeye, tunaenda kuangalia mpira sehemu zote za magenge yote ya 500, Lupaso umepita 18 pale, umepita Bomboka. Unaenda kuangalia sehemu ya Vodafasta mpira. Basi kaangalia ba. Kisha pale ukipewa ile habari ya dhahabu pia useme wamekukosea adabu. Yaani lazima uwe na daraja za haya. Ni mtoto wa kiume lakini umekaa mtaani, kila msichana anayepita unamjua na unajua ni mzinifu. Huyu mzinifu tu huyu. Wewe utaka kumwoa huyu, huyu utamweza? Hawezekani huyu mwanamke. Leo sasa nawavujieni siri. Mtu yoyote ambaye maisha yake siku zote ni kupondea wenzie, wenzake hawana jema, yeye ndo mwenye wema, mtu huyu ana shida nyingi sana za kiakili. Haoni jema kwa watu, anaona mema kwake tu. Kwanza ana tabia kama za shetani, yeye ni mbora kuliko mwingine. Pili, ana tabia ya shida ya kiakili, hajiamini mwanzo. Yaani siwapendi wavulana ambao wanaulizwa vipi kuhusu saumu? Ah, saumu mwezi, saumu muni sana, huwezi kumwoa yule akatulia. We ni nani? Labda ndoa yake ya kwanza aliolewa alikuwa anateseka ndio maana akaachwa. We ni nani kutabiri kwamba ndoa ya pili pia ataachwa? We ni nani unayejua kila mtu ameziniwa? Tuwe na haya. Tuwe katika mazingira ambayo unaona aibu baadhi ya mambo, kama mtoto wa kiume, kama mume wa mtu, kama baba wa familia, kuyafanya yale mambo. Kuna watu sisi tunagombana nao kwenye kazi, wakikutuma kazi na hujaifanya kwa wakati, anafoka kweli, lakini kwake hajalipa ada za wanae. Kuna watu ambao vimada wanaishi maisha mazuri kuliko wake zao wa ndoa. Ni kukosa haya. Lazima uwe na haya. Hasa mtoto wa kiume ukikosa haya ndo unadharaulika kweli kweli. Sasa kwa mtu yeyote ambaye anaangalia nani mwanaume au mume wa kumuoa, lazima akuangalie matendo yako, tabia zako. Wakati unaongea kuhusu mkeo aliopita, wewe unaweza kumdescribe mkeo aliopita, yule bwana mwanamke yule alikuwa chizi yule, lakini mimi sasa nikikuoa wewe tutatulia. Alikuwa chizi kwa sababu gani? Wewe kama ni mume unataka amani kwenye ndoa, piga kampeni ya amani. Nionyeshe amani. Huwezi kuwa unaniambia unataka amani, simu yako tu kila siku ina simu unazopiga ambazo mtandao wakata. Halo, hey, ulikuwa unasemaje? Nani? Nini? Wewe unataka amani. Unataka amani. Unataka amani, uache matumizi nyumbani. Unataka amani, wewe mtaa mzima unajulikana. Unataka amani, kila anayepita unageuka mpaka jioni ukija shingo pia haina mawasiliano vizuri na mwili. Wewe ukitaka amani, onyesha na wewe kama wewe ni mtu wa amani. So utake tu amani kwa mkeo, wewe mwenyewe si mtu wa amani. Sasa daraja za haya kwa wanawake ndo zimebaki sasa hivi nazo ni historia. Wewe ni mwanamke, umeolewa, ndoa yako ina mushkeli au ina matatizo. Kuliko uondoke uende kwa mama yake kijana, wewe unaondoka unaenda kwenu.
Na ukifika kule, wewe mwenyewe ndio umeondoka, hajakufukuza. Ukifika kule unakaa unasema mimi sirudi mpaka niite. Sasa utakutana na kichaa, hakuiti wala hakufuati. Unahesabu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hajakufuata. Unaanza sasa kupata wasiwasi, nimeachwa au? Unaanza sasa kutuma mama, dada yako, kakako, hebu pigeni simu Hatibu, ananihitaji kweli. Wanamuita kikao Hatibu. Hatibu sasa anajiuliza, mimi naitwa kikao cha nini jamani? Anaambia jamani, leo sina muda, nitamuona kesho. Miezi 9 imetimia, bado uko kwenu. Unataka ufanywe nini? Ufatwe.
Mm.
Hivi wewe uliambiwa na nani kwanza uondoke? Mimi alinipa akili bibi mmoja. Huwa tunaongea sana na mabibi ili tupate zile fikra za zamani. Anasema wewe ukikosewa na mume wako, hata mama yake usimwambie. Wewe beba kabegi kako, kwao ni masiwani, safari masiwani. Ukifika unakaa, mwanangu vipi leo? Ah, safi mama. Mbona upo huku na kwako ni labda barabara ya 7?
Mm.
Mama, nimekuja kupumzika. Na tenge lako.
Hapo eh.
Safari umevaa tenge tayari unaendelea na maisha. Yeye anajua hii sio kawaida. Wewe huwezi kutoka kwako mjini uje kwangu kupumzika. Na kwenu ni Korogwe, kwani usiende kwenu? Atachukua simu, atampigia mwanae. We vipi huko? Safi. Mbona huyu yuko hapa? Nani huyu? Mke wako. Ah, mwache tu bwana mama. Kuna nini? Sasa yeye mwache yeye ndo aseme. Ah, unajua huyu bwana kanikufumania huku. Ah. Sasa yeye na mwanae watapangana huku. We kimya. Kwani huyu kakufanya nini mama? Mbona yeye kaniambia hivi? Ah, kama mama mimi sijakwambia kosa lolote. Kama yeye kaona kuna kosa basi.
Mm.
Unacheza nao kisaikolojia sasa. Unajifanya wewe huna neno.
Mm.
Mwanae akikupigia, unaipokea simu, unaweka sufuria juu, unapiga na kijiko. Chan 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 chan, anakata. Au unapokea unampa mwanae. Anaongeleshwa vitu visivyofaa mpaka anakata.
Ongea na baba.
Hapa, pale, mpaka aje. Au unampata mtu huko nje anaongelea, au mbuzi analia unamwekea ile simu. Me, mpaka aje. Akija sasa ndo unamwambia umekuja, haya ongea na mamako hapo. Mimi sina cha kuongea. Kama uko tayari tuondoke nyumbani, lakini na masharti yangu. Ndio yale masharti sasa unayasema mbele ya mamake. Huyu mama huyu akirudia, siji hapa, mimi naenda kwetu. Kwa aibu yake itakuwa mbali, itafika mbali.
Linamshuka.
Sasa amesema mbele ya mamake na amesha yeye mwenyewe ndo kajishtakia kwa mamake. Hana nguvu ya kumwambia mamake, huyo mama ananionea, huyo mwanamke huyo, mimi ulivonilea mama, mimi naweza kufanya mambo mwanamke alionifanyia. Ni uongo mama. Lakini akisema yeye mwenyewe anasema lakini mama unajua ni bahati mbaya. Koma, wanaongea wao wenyewe. Wewe mama mimi sina shida. Akikupigia, wewe mbona unamwambia mama hivyo, unampa mbuzi. Au unaiacha hewani asikilize Radio Nuru. Ndo haya zinavyotaka. Lakini ile pia ya kupigwa kidogo au umekosea, umefokewa kidogo na mume, kupigwa sema kwa sababu ni hatari kwako, mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini mmeshindana kauli kidogo, unaenda mpaka kwa dadako. Unaenda nyumbani ghafla siku ya asubuhi, yani mume amenifanya kaza, unatoa risiti ya benki.
Mm.
Jioni ukija, kumbe message uliyoiona ilikuwa katumiwa rafiki yake. Hadi uthibitisho rafiki yake ndo kaituma, upo. Unarudi kwenu. Unakaa kimya. Maana unaona haya. Wenzako wanaanza kumchukia mume wako. Malaya tu yule kamuoa mwanetu lakini muhuni. Tuwe na haya. Kwako maisha yako ni magumu, mume wako hana uwezo. Kumwambia mwenzio hali ya kwako ni haramu. Ni haramu, ni haramu. Kushirikisha mashoga kwenye ndoa yako haramu. Mume wako anakupenda sana, mume wako anakupa zawadi sana, haramu. Mume wako ndio mume ambaye hakusaliti, hana mwanamke wa kando, haramu. Ona kukosa haya yaliyotokea kwenye mtandao wiki.
Mm. Wiki iliyopita.
Mwanamke amedhalilika, Bora hata karatasi, hata ile floor ya choo bora.
Kabisa.
Na siku zote victim wa wanyanyasaji ni wanawake. Lakini leo watasimama kikundi hapo cha wanaharakati, watasema mwanamke fulani ameonewa. Na katikati anayafanya haya, kwanza alikuwa na miaka 18, pili hana udhaya, hajanywa pombe wala hajavuta bangi wala hakutekwa wala hakubakwa. Kwa alikuwa na akili timamu. Wewe kama msichana unatumiaje kodi ya nyumba kama nafasi yako? Kuna watu wengi sana, watu hawawafuatilii, lakini wanaongea vitu ambavyo nyuma yake vina kauli nzito sana. Kuna wanaharakati fulani walisema mwanamke ni kama ua, mwanamke ni ua, nyuki anatoka atokako alifate nini? Ua. Sasa wewe tena ua ujikate ukimbizane na nyuki. Nyuki wenyewe ndo hao wakizaa tu wanakufa, anafufuka mtu mwingine mpya. Utaweza watu hawa? Wewe unatakiwa uwe ua, ukae pale wasubirie watu waje. Kama wanarina asali warine, lakini wewe hutakiwi kuhama. Yaani kama watu tungerudi nyuma kwenye mafundisho yetu, tungebaki hivi. Kuna haja gani ya wewe kuingia katika maisha matata yenye tabu na aibu kwa ajili ya kupata nafasi fulani katika jamii? Basi unauza utu wako kwa sababu unahitaji na wewe uonekane mtu katika jamii. Kuna haja gani? Na wanaoumia wengi ni sisi mabinti. Wengi sana tunaumia mabinti. Mimi nimekutana na mabinti wengi sana walioombwa habari hizi za udhalilishaji ili wapate kazi. Na nashukuru Mungu katika wote wanne niliowaona walisema wamekataa. Na Mwenyezi Mungu baadaye akaja wakafungulia kazi bora ya zile ambazo walikuwa wazalilike kwanza. Katika hii dunia kila mtu ni mnyama. Kila mtu. Lakini wewe ndio utafundisha watu wakuweke wewe kama mnyama gani. Yaani wewe mwenyewe ndio utaruhusu wanyama gani wakusogelee. Wale tunaowafuga nyumbani, mfano paka anataka kulala kwenye miguu yako, ng'ombe akuletee maziwa, mpunda akusaidie kubeba mizigo. Wewe mwenyewe ndio utaamua msichana, unataka mtu wa aina gani? Unataka punda, unataka paka, unataka mbwa wa kukulinda, au unataka mtu wa kukuvuna akuvune? Wewe unataka nini? Wewe kama msichana unatakiwa ujue kwamba sisi tuna nguvu kubwa. Kama tunaweza kuleta watu hapa duniani, tunaweza kufanya mtu akapata laana. Sisi wanawake wengi sana tumesababisha wanaume wengi sana wakafanikiwa. Wengi sana. Tunawasapoti pale nyuma. Kama mtu ni mwanasiasa tunasapoti kampeni zake, tunampa utulivu, anafikiria usiku huu kwamba kesho nitumie strategies za aina gani mpaka niweze kukamilisha majimbo yangu vizuri, uchaguzi upite vizuri. Utulivu, ile hali ya ulezi kama mama, ni sisi wanawake. Sasa mtu mwenye daraja kubwa kama hii, kwenye Kurani tuna sura mahsusi kwa ajili yetu, Sura An-Nisa. Daraja gani Mwenyezi Mungu ametupa? Na daraja gani sasa hivi sisi tumeamua kukaa kubaki? Kuna wasichana walikuwa wananiambia, dada tutafanya nini dada, hatuolewi. Dada mara hii tumefikia hatua twasema bora tu tuolewe na mtu yoyote. Nikawauliza, nyinyi mungejua Mwenyezi Mungu amewaumba kama nani katika hii dunia, msingeolewa tu na mtu yoyote. Na kwa nini nyie muwe na pressure ya kuolewa? Sema familia dada zinatuambia tuolewe. Nikamwambia, kaburi gani mmelikuta liandikwa mtu huyu alikufa lakini alikuwa msimbe? Kaburi gani? Kaburi zote ni kuzaliwa na kufa. Hakuna kaburi ambayo imeandikwa huyu alikuwa muhuni. Subiri. Vitu vyote vizuri vinatokea ikiwa una subra. Unataka kuwa katika maisha fulani, eka kila siku fikra yako kwamba mimi ni mkuu, mimi nitapata mambo makuu, mimi nitakuwa tajiri. Mwili wako na akili yako ianze kuvikubali vitu hivi, na wewe mwenyewe utashangaa vitakuja. Wanaita manifestation, vinakuja bila wewe kufahamu, vinakuja. Jinenee huku, Jisemee mafanikio, na mwenye mafanikio yatakufuata, kwa sababu furaha haikai sehemu ambayo haina furaha. Furaha inakaa sehemu yenye furaha. Kwa wewe unataka ukuu, sema ukuu ndani yako, sema ukuu katika maisha yako. Ukuu ukija ukukute wewe pia subconscious na consciously uko tayari kupokea ule ukuu. Na sasa ubaya manifestation, unataka uwe na subra. Huwezi kumanifesti tu bila kuwa na subra. Lazima uwe na subra. Sasa sisi wasichana wengi hatutaki subra, sisi tunataka haraka, hivi sasa mambo yetu yatokee. Na kwa sababu tumeona wenzetu yanatokea hivi sasa, na sisi tunataka hivi sasa.
Mm.
Tunaona labda wale wenzetu waliofanikiwa hivi sasa wameanza hivi sasa na wakafanikiwa hivi sasa. Kumbe nao labda wana historia za maumivu nyuma yao.
Mm.
Na kama labda laiti tungeona historia zao walipoanzia, tusingetamani hata kidogo kuwa kama wao. Kukosa haya kunatuumiza sana mabinti. Mabinti wengi sana wamepata maradhi yao ya ukimwi, kupata mimba shuleni kwa sababu ya kukosa haya.
Na wengi wanakimbilia umaarufu.
Kosa adabu.
Mm.
Msichana, mimi nikiangalia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msichana hutakiwi kuwa maarufu katika njia ambazo hazinufaishi jamii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna swahaba enzi ya Mtume anaitwa Rubabu. Alikuwa mwanamke. Ukiangalia historia, ukimsoma unamkuta alimnyonyesha Mtume wetu ni nani? Ni mwanamke. Lakini ukiangalia historia yake ni maarufu kwa sababu gani? Alifanya matendo kama ya mama. Rubabu alifanya matendo kama ya mama. Sawa? Na yule ambaye aliuawa ametawanyishwa hivi, aliuawa kwa sababu alikubali Uislamu. Angalia historia za wanawake. Mke wa Firauni alikuwa vipi? Kwa nini aliuawa? Hizo ndo sifa ambazo wanawake tunatakiwa tujipambanushe nazo, lakini sio sifa ambazo zina ushetani au zina marengo ya kibilisi ndani. Kwani nani amekataa kiongozi asiwe mwanamke? Hakuna mtu aliyekataa, na hakuna mtu aliyekataa mwanamke kuongea. Kuna dada anaitwa Saida Khani, ni mzungumzaji tena wa kimataifa na anatoa mihadhara ya kimataifa, lakini mwangalie amejipambanusha na nini? Yeye anazungumzia malezi, familia, ndoa, Qur'an kidogo, anashika na fiqh kidogo. Kwa kila mtu akiingia akimwangalia, anamuona Saida ni kweli ni msichana ambaye amejipambanua kwa hali hiyo. Sasa wewe nenda kajipambanua ki staili nyingine. Ndio hii Mtume wa Mwenyezi Mungu ameitilia mkazo kwamba haipendezi. Hajasema kwamba msifanye, ni maisha yenu, lakini haipendezi.
Na kwa nini kufuata maadili hivi sasa inaonekana kama ni kupitwa na wakati, hususan kwa wasichana?
Yaani hali ni mbaya kiasi kwamba vile siku zile nikakwambia uchi umekuwa bure siku hizi. Yaani mtu yote ambaye anaonekana kwamba yeye amejistiri, ameenda skuli akasoma, yeye anaonekana mshamba. Sisi tulienda Pongwe Islamic Girls. Kuna msichana pale ameongoza masomo 9 peke yake. Msichana toka ameingia form 1 hajawahi kupata 1 chini ya 7. Sio muujiza. Sio muujiza. Na bahati nzuri akapata rafiki ambaye yeye alikuwa sio mzuri sana darasani, akamfanya mpaka na yeye sasa hivi rafiki yake amekuwa mtoto wa division 1 kutoka division 4. Hawa ndo marafiki ambao sisi tunatakiwa tuambatane nao, kwa sababu sisi wote tukitaka kukuangalia tunaangalia kwanza watu wako, ndo wewe mwenyewe tukupe jibu lako kwamba wewe ni nani, unamsoma nani, unamsikiliza nani zaidi, unafuatilia vipindi gani, mitandao gani waifuatilia. Lazima. Yaani kufuata maadili imekuwa ushamba, na nadhani ni kwa sababu tu ya haya mambo ya sayansi na teknolojia. Lakini tuulizana, mimi na wewe sasa tuulizane tukiwa tunatumia akili bila kutumia hisia. Hivi sayansi na teknolojia tulionayo hapa ina nini? Ni sayansi na teknolojia walionayo wenzetu? Hapa sisi hapa watu wote tuko sawa. Tofauti yetu ni labda tukiumwa tu.
Mm.
Kwamba tukiumwa mimi matibabu yangu nitayapata kwa tabu sana, lakini mtu mwenye fedha matibabu yake yatakuwa rahisi. Lakini hapa watu wote tuko sawa. Wote level yetu ya uchumi wote tuko sawa.
Ndio.
Shida yetu itaingia tu mmoja atakapoumwa, basi ndio shida itakapoingia.
Na wala hainizuii eti kwamba mimi siwezi kuingia sehemu fulani kwa sababu mimi sio wa hadhi fulani. Hapa katika nchi yetu sisi watu wote tunaishi kwa raha tu. Hakuna bora na hakuna ambaye sio bora. Watu wote tuko sawa tu. Sasa kwa nini uingie katika mazingira ambayo yatakufanya wewe uingie kwenye matatizo? Mimi nadhani Afrika nzima tofauti ya watu ni maradhi. Tofauti ya watu ni magonjwa tu. Afrika nzima tukiumwa hapa tutatafutana. Lakini kabla hatujaumwa, kila mtu anaweza kupeleka mwanae skuli, kila mtu anaweza kupeleka mwanae sehemu akale, kila mtu anaweza kuozesha mwanae, kila mtu ana biashara. Hata kama ni ya online, lakini ana biashara. Tofauti yetu ni maradhi tu. Kama mimi nikiumwa siwezi kupelekwa mbele isipokuwa nyinyi mnichangie, na mwingine akiumwa yeye ataenda bila kuchangiwa. Basi mabinti, basi tuombeni Mungu.
Sawa sawa, msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, madam amekomea hapo kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa wewe msikilizaji ambao umetuma ujumbe. Jumbe ni nyingi kwelikweli, lakini muda haunipi nafasi. Shukrani sana, shukrani sana. Wengi wanakubali sana kazi ya madam, wengi wanakubali mno. Sawa.